E bwana, Mzee Kadege amenidokeza kwamba pamoja na kutoa sare ama kutoa suluhu na mtani kule Zanzibar, bado ubingwa uko pale pale. Sasa kiburi hiki sijui anakitoa wapi Mzee Kadege na kutamba kwamba Yanga pamoja na kutoa sare lakini ubingwa watachukua.
Hapa Tanzania, mimi narudia kila siku, hapa Tanzania timu bora ni Yanga. Si ndio maana mmeona hata juzi katika hii draw ya juzi wanashangilia mpaka leo. Sasa tumeshawakosa wao. Unafikiri wale wengine waliobaki wanapona hao? Yaani mwaka huu ni kutangaza ubingwa mapema. Mimi narudia mara 10 10, tunatangaza ubingwa mapema ili tujipange na kila ubingwa. Lengo ni kuchukua kila ubingwa kuleta hapa. Hakuna timu nyingine hapa Tanzania itakayeleta kila ubingwa hapa. Kwa hiyo sisi sasa tunapokwenda ndio kama ninavyokuambia, kama ndio unasema tunaenda Singida, tunaenda sio na Azam, tunaenda sio na nani na nani na nani. Ni kuwapiga tu mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Hata Simba yenyewe raundi ya pili tunawapiga tu ili tutangaze ubingwa mapema. Kwa hiyo Yanga ndio bingwa na sio mpaka 2005, sio 2010, sio 2000 na ngapi, mpaka 2050 mfululizo. Kuchukua kombe mwaka unaofuata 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 mpaka 2050. Bingwa Yanga tu, hakuna mtu mwingine. Sasa bila washangazi mnapouliza kwamba Yanga, oh Yanga sio itachukua. Yanga lazima ichukue bingwa mfululizo, nimekuambia mpaka 2050. Sawa, Haji Manara alisema miaka 10 mfululizo mfululizo mpaka 2050. Haji Manara alikosea mpaka 2050 Yanga bingwa tu. Kwa hiyo lazima tuchukue kombe hili. Yaani kombe hili ni la Yanga mpaka 2050. Au Azamu au sio Singida au sio Simba, wao wasubirie 2060 na ngapi huko sijui utajua wenyewe. Lakini kombe ni la Yanga mfululizo. Ninachokwambia. Na ndio maana GSM anafanya mipango yote ya kuandaa timu, kuchukua vijana, kuunda wachezaji bora ili nini tuchukue makombe mfululizo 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 mpaka 2050. Hilo sio swala kuniuliza hilo.
Kwa hiyo hiyo ni uhakika yani kwamba Yanga ataendelea kutawala soka la Tanzania.
Yanga ndo ataendelea, ndo mfalme hapa miaka hii yote hii. Mfalme, nikwambia mfalme mwaka hadi mwaka, mwaka hadi mwaka, mwaka hadi mwaka mpaka 2050 huko. Na labda GSM atoke, lakini kama GSM hajatoka, yani nakwambia hivi balaa nalo. Kwa sababu GSM hata hii draw imemuuzi sana hii. Hii draw yenyewe watu wamekasirika. Nimekwambia baada ya mechi kuisha tumeweka kikao Zanzibar sisi. Tumekasirika. Tukaweka kikao, tumekaa tunajadili kwa nini tumetoa draw na hawa vibonde. Hawa wanatoa draw na Dodoma Jiji, hawajatoa draw na sisi. Wakati wanashangilia sisi tumekasirika. Kwa hiyo GSM akiwepo, tumeweka kikao na tumeshapanga kwamba mikakati ya kuleta wachezaji bora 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 ili tuweze kuchukua kombe hili tubaki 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 mfululizo. Hakuna bingwa hapa mwingine atakayetoka hapa katikati zaidi ya Yanga, ninachokwambia mimi hapa. Yaani ndio ninakwambia, bingwa ni Yanga tu, hakuna mwingine. Nani sasa unavyomuona wewe? Nani Pamba? Juzi hapa Pamba ishapata goli mbili. Azam akarudisha dakika za mwishoni kabisa na bahati yao. Sasa Azam sio Pamba anaweza kuchukua kombe hao. Hapo bingwa ni Yanga tu mfululizo. Yaani hapa haina haja ya kuongelea swala. Bingwa ni Yanga tubaki tubaki mpaka 2050. Mtu asije kwa mtu yani mwandishi habari msipate tabu. Nyinyi timu kienda kwenye ligi kwenye viwanja huko Yanga anashinda tu. Hizi mechi zilizobaki hizi tunashinda zote. Simba nilikwambia, sio mwanza na draw ile. Wataendelea kutoa draw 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 draw. Wamejitahidi wanashinda katika mechi zilizobaki, watashinda mechi mbili au moja. Lakini mechi zote watatoa draw. Sasa hapo Yanga sasa anatangaza tu makombe kila siku hapo. Yaani makombe haya yote nakwambia sio FA, sio kombe la nini, sio Nyerere Cup, sio Mapinduzi Cup, sio nini, yote yanarudi Jangwani pale. Kwanza makombe hapa mpaka nyinyi mnauliza. Makombe yote yapo Jangwani pale. Na yataendelea kuwa Jangwani. Sisi hatuwezi kuacha kikombe hata kimoja. Kwa sababu kwanza tuna uchungu wa kulikosa kutoka kwenye mashindano ya klabu bingwa yale. Kwa hiyo sisi tunakusanya vikombe vyetu tunarudisha pale. Alafu tunaanza kupambana na ile klabu bingwa. Klabu bingwa lazima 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 tulichukue mwakani lazima. Wewe utaona mtangazaji.